Kwa hiyo mimi naungana na wale wanayempongeza rais kwa uamuzi wake wa Royal Tour. Ni mwanzo, hatua tu, manufaa yake tunaanza kuyaona, na imefanyika wakati mzuri. COVID inakwenda mwishoni mwishoni, watu wamechoka kujifungia ndani, sasa tutapata manufaa yake makubwa sana. Siku moja Waziri Magembe alipokuwa waziri wa utalii, mimi nilikwenda kupumzika Serengeti. Napenda sana kupumzika pale. Kwa pale Seronera, wamekuja pale na mkurugenzi wake wa utalii, wanalalamika pale. Kenya bwana, Kenya vipi? Hii kabisa, unajua wanatangaza mlima Kilimanjaro huko kwao. Kwa hiyo mimi akaambia sasa nyinyi kwa nini hamtangazi? Nyinyi kwa nini hamtangazi? Mmekalia ubahili. Lazima utumie ndio upate. Sasa hutaki kutangaza, wenzako wanatangaza, wakitangaza unagombana nao. Maarifa yako mafupi. Wakati huo kulikuwa na yule mtangazaji maarufu na kipindi Larry King Live. Ikifika kipindi kile wa Marekani wale wote wanatazama kile kipindi. Most popular program. Tukapata sisi slot pale kabla Larry King hajaingia kwenye kipindi chake, tukapata ile slot. Ndipo pale tulipofikia watalii kwa wanyama wa pori wakawa kutoka Marekani ndio walikuwa wanaongoza. Kwa sababu wanyama hawa walioko Serengeti wanakwenda Masai Mara, watakutana nao nyumbu tu kule. Sasa usipofanya kazi ya kutangaza ukaeleza, sasa hakuna kueleza kukubwa kuliko alikokufanya rais wetu. Anapoeleza rais watu wanasikiliza. Akisema rais hafanani na akisema Pindi Chana waziri wa utalii. Sasa ukitaka kula lazima ukubali kuliwa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time, coming soon.